Kinachoendelea ni kwamba Harmonize anaweza kujipalia makaa ya moto kutoka kwa mashabiki wake kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba anatoa ahadi za uongo kwa mashabiki. Hii inatokana na baada ya yeye Harmonize kutoka Marekani pamoja na Australia kwa ajili ya tour yake ya The Single Boy, alionekana akipiga picha na kuonekana studio na wasanii mbalimbali wakubwa sana akiwemo Nicki Minaj pamoja na Ice Prince ambayo ni wasanii kutoka mbele na ni wasanii wenye majina makubwa sana kunako industry ya mziki, na aliwaahidi mashabiki kwamba atatoa ngoma na wasanii hao, lakini baada ya muda ngoma zilizotoka sio ambazo zinahusisha hao wasanii. Ngoma ambayo ilitegemewa kutoka ya Harmonize na Nicki Minaj ilikuwa inaitwa Come to Cheat, lakini ngoma ambayo ilitakiwa itoke na Ice Prince ni ngoma nyingine ambayo ilitoka, lakini kipande cha Ice Prince hakikuwepo katika ngoma hiyo. Basi hii inaanza kuleta hofu kwa mashabiki wake kwamba je, ni kweli vitu anavyoviongea kwa mashabiki wake ni vya kweli au si vya kweli? Basi tutajua kutoka kwenye album ambayo itatoka mwezi huu unaokuja wa 8. Kwa sasa mimi sitakuwa na la ziada. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now.